While nimekaa na kitu kinaninyonga hapa. Get inspired by people's lives. Alafu wengi mnajifanya, oh, sijui hatumpendi, sijui nini. Nyinyi number one kukuwa motivated by me. Wenye kujifanya hawapendi Zari ndio number one kukuwa motivated. Oh, Zari kafanya hivi. Oh, Zari katengeneza garden, mimi naweka hivi. Zari kaweka curtain fulani hivi naweka. Zari kafanya hivi. Oh, unatuonyesha sana nyumba yako. 50% hapa watu wenye wanaangalia snap yangu na my Instagram wote mmekuwa motivated. Mkipost vitu vyenu naona nyumba kabisa zinafanana zangu. So why would you hate? I'm inspiring you. Why would you hate? Mimi nikiona mtu kanishinda, I have this habit of asking women, how did you make it? The golden sentence, the golden question should be, how did you make it? Umefikaje? Umefikaje hapo? Mimi sijafika hapa eti mmenichukia, na kila mkinichukia nazidi kupanda, kila mkinichukia napanda. Sasa kuliko kusema wewe unamchukia Zari, sijui wakikuuliza Zari unamjua? Hapana. Ushawahi kukutana naye? Hapana. Sasa kwa nini umpendi? Ah, ule demu yani, simpendi. Kwa nini? Ah, mimi simpendi tu. Hey, usiponipenda ndio sitolala, sitokula, sitafanya nini? Ama sitoenda Dubai kwenye holidays zangu. Usiponipenda wewe maskini wewe. Get inspired. Get motivated. Ah, mimi simpendi tu. Social media, mwache. Na kitu kingine, I'm going to close off now. Mimi nimewambia watu siku ile when I left a video on Facebook. Kuna vitu viwili hapa ama vitatu. Kama hupendi mtu, usimfollow. Kabisa, unajiumiza, hujatumwa, hujaambiwa, wewe ndio umemfollow. Kwa nini unamfollow? Humpendi, anakuumiza. Usimfollow. Wachana na huyu mtu, usimfollow. Ukiona huyu mtu kila siku amezidi, we block, mblock huyu mtu. Ukiona Zari hupendi Zari vile anafanyaga, ni block kabla sija kublock. Lakini nishawaambia mimi kwanza hapa niko famous, hata ukini block kule kwa wengine kwenye newsfeed utaniona. Hama social media, hama tu. Ukiona watu wakifanya vitu vinakuumiza, hama social media. Hama tu. Tunaelewana? Hama. Ukiona watu wanafanya vitu vyenye hupendi, hama social media kuliko kujiumiza mpaka unasikia unanyongwa hapo. Jamani, get inspired, get motivated by people's life. Mimi kwanza sijaona hater mwenye ananishinda maisha mazuri. Kama ni hater na ananishinda maisha mimi, wallahi sijawahi kumuona huyo. Wa haters wote mnakuwaga na maisha hivi kama Zari mbaya mbaya. Zari mtu mzima kweli, ni mimi ni mzima na mzima tena mzuri kuwashinda nyinyi wote wasichana wadogo, mzuri bado mbichi sasa hivi. Oh, Zari this well, mnaongea sana. Tulieni. Kwa nini maisha ya watu inawaumiza? Mtu mpaka unashindwa kula, unasikia kitu kime. I was on my Facebook the other day. Nikamwambia mtu unasikia kitu kimekubana hapa. He? Maisha ya Zari imekubana, yani mpaka unasikia unataka utapike lakini huwezi, imekubana. Why? Maisha ya mtu asikuumize. Ukimwona mtu yuna maisha fulani, there's two things about here. If that person is living a better life than you and you're hating, get motivated. Huyu ni binadamu kama wewe. Ni binadamu kama wewe. Amehaso kufika sehemu yupo, ni binadamu kama wewe. So do the same. Do the same way pia. Mimi nikionaga watu kama kina Oprah, kina Kardashian, kina nani. Yaani sasa mimi hapa maskini niko huku Africa nianze kumchukia Afro nani Oprah. Unajua mimi ndio najipa pressure, sijui high blood pressure. Nikimwangalia tu Oprah, I get motivated, I get inspired, I want to be like that. Haya sasa hivi niseme namchukia Kim Kardashian. Inanisaidia nini? Atashinda kula huko Kim Kardashian, atashinda kutembea kwenye private jet, atashinda kufanya vitu vyake. Oh, kuna Zari fulani huko Afrika ananichukia. No, get inspired. Mwache kuumizwa na maisha ya watu, haikusaidii. Inakuongeza uzee, roho inazidi kuwa mbaya, Wenye roho mbaya Mungu hata pia hataki. Hataki. Na Tiffah, muachane na Tiffah. She's special. She's special to me. She's special to so many. She's special to the world. My child is going to be something. Maybe this video will come up one day. Nitakuwa nisha pengine fariki. I don't know. Inshallah Mungu akiniweka nitakuwepo. Kama sipo, alhamdulillah, I will have lived my life. Lakini one day, you guys will be like, you know, when the mother was alive, she said this child is going to be famous. She's going to be special. She's going to be a somebody. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude. Kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo. When you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wanakopi, wana fake maisha ya watu, wanakopi kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy. We should know original is original. Sasa kama Tiffah kapewa ile gift ya kukuwa an actress, and that's how she acts, that's how she speaks, that's how she does, kichwa, mikono, it is just Tiffah. Jada Pinkett kazaliwa hivyo na shingo yake, if you can remember her and set it off, that's Jada Pinkett, you can't change her. And it's made her who she is today. Toothpaste. Huna hata toothpaste. Huna toothpaste. Mjikaribishe. Hii video kabisa, mimi niko na, I have fans in West Africa, I have fans in the States, Iran, I have fans globally, all over the world. I have fans. Nikiangalia kwenye my insights, I have fans. Lakini Watanzania wenze wanani wale wa anti za Tiffah, mashemeji wanani, nyinyi ndio mna tatizo. Sijui kwa nini ni nyinyi. Tujikaribishe jamani, tujikaribishe. Huo ukinichukia mimi haikusaidii. Mimi nikikuchukia, nitakuchukia vipi? Kwanza sikujui. Sikujui hata nitakuchukiaje. Mjikaribishe. Try and move away from hating. Muachane na mambo ya kusema simpendi Zari. Try and get motivated. Ukiona Zari anafanya vitu vyenye hutaki, wewe wachana na page ya Zari. Wachana na page ya Tiffah ama watoto wangu. Haya basi. Comment nimesoma ndogo. Okay? Nimesoma ndogo because I needed to speak and I can't keep going. Mind yangu ingechanganyikiwa. Clean your heart. Be a good person. Clean your soul. Muombe Mungu, mwambie Mungu niko hapa. Haya maisha siyapendi lakini nimejaribu, imekataa. Mungu nisaidie. Naomba niekee, a little bit, make it easier for me. Mungu atakusaidia. Lakini wewe ukikaa hapo sikapendi yako kademu. Hey, mimi sikujui. Na sitokujua. Even in my next life I won't even know you. Wewe utanijua because I'm famous. Na nimewambia siku ile kwenye TV, niko kwa gazeti, niko kwenye newsfeed, niko kwa TV, yani niko sehemu. Hata ukiingia YouTube unaangalia vitu vingine vya Zari vinaingia. There's nothing you can do about it. Wanaume wenye wanataka kuangalia watoto wao, muwawache waangalie watoto wao. Hamna cha desperate kurudiana, hamna cha nini. Wanaume wenye hawapendi kukua kwa maisha ya watoto wao, pengine Mungu pia atawajalia. Diamond amejaliwa. God touched him and he's so happy right now that he's back with his kids. He missed out a few moments, but it's not too late. He's gonna catch up. He's gonna be a great dad. Atachukua lockdown ikiisha tu hapa. Sasa hivi wanaenda, sijui Bisanura anawatoa hapa, sijui babao ndio atawatoa. They are coming to Tanzania. Why? Because there's no bad blood. They're gonna see the other family. They're gonna experience the culture. They're gonna learn Swahili. It's a whole lot of things. The bad blood is finished. Hamna cha desperate. Oh, desperate sasa hivi ametuma watoto Tanzania. Oh, no, they belong to Tanzania. Asanti. Hunipendi kwanza, cha kwanza kabisa sikujui hata. Wewe unanijua, I'm famous. I'm beautiful, I'm rich, I'm famous, unanijua. Sasa wewe maskini mwenye huni, mimi sikujui. Usiponipenda nitapunguka nini eti unipendi umekaa huko sokoni huko unauza nyanya, sijui vitunguu, sijui nini, umekaa huko na bando zako za 100. Ah, sikapende kakademu, yani sikapendi. Hey! Punguza high blood pressure mwenzangu. Punguza high blood pressure. Usifariki juu ya Zari. Utafariki tu high blood pressure. Sikapendi, sikapendi. Usiponipenda napunguka nini mimi hapa? Kapewa, kapewa. Hajapewa, endelea kumwomba Mungu. Insha Allah, insha Allah, somewhere somehow God will bless you. God has never blessed people with bad hearts. Asikwambie mtu. When you have a bad heart, when you have a bad spirit, when you have a bad vibe, inakwambia kabisa, God will never bless you. Mungu anaangalianga moyo wa mtu, your soul, your heart, your soul. Mungu anakuangaliaga anasema this person. Ndio naona watu wengine wanakuwaga wamebarikiwa bila, yani bila kufanya kazi sana, bila kuhaso sana, bila nini. Unamwona mtu yani amebarikiwa bila. Alafu unaangalia ule mwingine yuna roho mbaya na haso sana anafanya nini, lakini wapi, imekataa. Roho mbaya hiyo, roho mbaya. Hizo roho mbaya ndio zinawafanya hivyo. Kapewa, kapewa. Mnaona hizi nini zinaitwa nini vidole? They are not the same. Kuna fupi, kuna ndefu, kuna nini. It's how it is. Maisha ya mtu isikuumize. Endelea kuomba Mungu. Clean your heart. Be a good person. Clean your soul. Muombe Mungu, mwambie Mungu niko hapa. Haya maisha siyapendi lakini nimejaribu, imekataa. Mungu nisaidie. Naomba niekee, a little bit, make it easier for me. Mungu atakusaidia. Lakini wewe ukikaa hapo sikapendi yako kademu. Hey, mimi sikujui. Na sitokujua. Even in my next life I won't even know you. Wewe utanijua because I'm famous. Na nimewambia siku ile kwenye TV, niko kwa gazeti, niko kwenye newsfeed, niko kwa TV, yani niko sehemu. Hata ukiingia YouTube unaangalia vitu vingine vya Zari vinaingia. There's nothing you can do about it. Wanaume wenye wanataka kuangalia watoto wao, muwawache waangalie watoto wao. Hamna cha desperate kurudiana, hamna cha nini. Wanaume wenye hawapendi kukua kwa maisha ya watoto wao, pengine Mungu pia atawajalia. Diamond amejaliwa. God touched him and he's so happy right now that he's back with his kids. He missed out a few moments, but it's not too late. He's gonna catch up. He's gonna be a great dad. Atachukua lockdown ikiisha tu hapa. Sasa hivi wanaenda, sijui Bisanura anawatoa hapa, sijui babao ndio atawatoa. They are coming to Tanzania. Why? Because there's no bad blood. They're gonna see the other family. They're gonna experience the culture. They're gonna learn Swahili. It's a whole lot of things. The bad blood is finished. Hamna cha desperate. Oh, desperate. Sasa hivi ametuma watoto Tanzania. Oh, no. They belong to Tanzania. They belong there and they will come there. Wewe ukisikia inakuumiza, toka tu Instagram. Tena watoto wakikuja Tanzania, balaa limeingia da. Balaa limeingia da. Hama tu Instagram watoto wakikuja. Hama. Mwache kuumizwa na maisha ya watu. Haikusaidii. Inakuongeza uzee. Roho inazidi kuwa mbaya. Wenye roho mbaya Mungu hata pia hataki. Hataki. Na Tiffah, muachane na Tiffah. She's special. She's special to me. She's special to so many. She's special to the world. My child is going to be something. Maybe this video will come up one day. Nitakuwa nisha pengine fariki. I don't know. Inshallah Mungu akiniweka nitakuwepo. Kama sipo, alhamdulillah, I will have lived my life. Lakini one day you guys will be like, you know, when the mother was alive, she said this child is going to be famous. She's going to be special. She's going to be a somebody. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude. Kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo. When you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wanakopi, wana fake maisha ya watu, wanakopi kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy. We should know original is original. Sasa kama Tiffah kapewa ile gift ya kukuwa an actress, and that's how she acts, that's how she speaks, that's how she does.
Kichwa, mikono, it is just Tiffah. Jada Pinkett kazaliwa hivyo na shingo yake, if you can remember her and Set It Off, that's Jada Pinkett. You can't change her. And it's made her who she is today. Swahili wenu, you stay there with your Uswahilini behaviors. Leave her to be whatever she wants to be. A whole lot of parents in Africa, this is what happens. Mtoto anakuambia mimi sitaki kusoma, nataka nicheze mpira. And this child kawa talented sana kwa mpira. Kusoma, akaacha kusoma, hataki kusoma. Wengine sisi hapa fadhali namwambia soma hata mpira utacheza. Wengine anakwambia mimi kusoma kabisa mama, usijaribu hizo fizi, you're wasting time. Vile ameshindwa kusoma, ushaona kuna talent. What do you do? You develop the talent. Hiyo sio kila tajiri eti amesoma. Sio kila tajiri eti amesoma. Hiyo ndio what I'm trying to say. Hiyo ni talent ya Tiffah. Number 2, we support the talent. Ataenda shule, lakini hata hii talent nitasoma. When we were growing up, we didn't have these opportunities. Uwe actress, uwe mwimbi, sijui msanii, your parents will be like, no. It's a different world. Sasa hivi mtoto akiwa kama na kuonyesha she's going to be an actress, maybe she's going to be the Angelina Jolie. Sio lazima aende shule. I will push her as much as I can. It's my duty as a parent. I'm supposed to. But if she gets to a point where like I'm really pursuing my acting career and that's what's going to put food on our table, it's going to pay the bills, I will exactly support my child. Nyinyi wenye, oh, sijui kana attitude, oh, katoto sijui kana, you will be sitting behind your TVs watching my superstar kid. Red carpets, wapi na wapi. That's my child. I'm proud of her. Kanawaumiza, but mimi hapa, I'm so proud of her. Oh, katoto katakuwa malaya, so it's okay. It's my child. Kama katakuwa malaya, let me be responsible for that. Not social media. Not social media. Mwache. Na kitu kingine, I'm going to close off now. Mi nimewambia watu siku ile when I left a video on Facebook. Kuna vitu viwili hapa ama vitatu. Kama hupendi mtu, usimfollow. Kabisa, unajiumiza, hujatumwa, hujaambiwa, wewe ndio umemfollow. Kwa nini unamfollow? Humpendi, anakuumiza. Usimfollow. Wachana na huyu mtu, usimfollow. Ukiona huyu mtu kila siku amezidi, we block, mblock huyu mtu. Ukiona Zari hupendi Zari vile anafanyaga, ni block kabla sija kublock. Lakini nishawaambia mimi kwanza hapa niko famous, hata ukini block kule kwa wengine kwenye newsfeed utaniona. Hama social media, hama tu. Ukiona watu wakifanya vitu vinakuumiza, hama social media. Hama tu. Tunaelewana? Hama. Ukiona watu wanafanya vitu vyenye hupendi, hama social media kuliko kujiumiza mpaka unasikia unanyongwa hapo. Jamani, get inspired, get motivated by people's life. Mimi kwanza sijaona hater mwenye ananishinda maisha mazuri. Kama ni hater na ananishinda maisha mimi, wallahi sijawahi kumuona huyo. Wa haters wote mnakuwaga na maisha mbaya. Mnatandika godoro mbili chini, mnalala kama watu saba. Hao ndio wakipata bando ndio wanaingiaga. Godoro chini, watu saba mnaingia pale kwenye moja ndio ananunua bando za 500. Alafu anafanyia hotspot wengine, tunamchamba leo, tunaingia tunamchamba. Mmelala chini, unanichamba mimi? Hey, nikiamka mwenzangu mimi nikitoka godoro yangu naingia Range Rover naenda ofisini. Wewe hapo ukiamka asubuhi huna hata toothpaste. Huna hata toothpaste. Huna toothpaste. Mjikaribishe. Hii video kabisa mimi niko na, I have fans in West Africa, I have fans in the States, Iran, I have fans globally, all over the world. I have fans. Nikiangalia kwenye my insights, I have fans. Lakini Watanzania wenze wanani wale Wa anti za Tiffah, mashemeji wa nani, nyinyi ndio mna tatizo. Sijui kwa nini ni nyinyi. Tujikaribishe jamani, tujikaribishe. Huo ukinichukia mimi haikusaidii. Mimi nikikuchukia, nitakuchukia vipi? Kwanza sikujui. Sikujui hata nitakuchukiaje. Mjikaribishe. Try and move away from hating. Muachane na mambo ya kusema simpendi Zari. Try and get motivated. Ukiona Zari anafanya vitu vyenye hutaki, wewe wachana na page ya Zari. Wachana na page ya Tiffah ama watoto wangu. Haya basi. Comment nimesoma ndogo. Okay? Nimesoma ndogo because I needed to speak and I can't keep going. Mind yangu ingechanganyikiwa kidogo. Let's try pages following us. It's an issue. You'll be opening fake pages and then you definitely put notifications. Immediately Zari posts something, you're the first one to know. You pretend to be hating, but you're the real people that are actually following. You want to know what's happening. What did she eat? What did she wear? What did she do? What car is she driving? Huh? Come on. The guy is just being a father. We bashed him for not being one. And when he steps up to be one, we also need to give credit where it's supposed to be. Hamna sijui kurudiana, sijui nini. Come on. Someone is saying, do we have any ideas? In Tiffah's voice, any ideas? Huh? Any ideas? Leave my child alone. She's way too smart for some of you mediocres over here. Sijui carry my wushuzi. Huh? Original, sijui fool. Who the fuck do you think you are? Combined with your whole clan, Tiffah is way smarter than you. Combined with your whole clan and your ancestors way back when you walifariki zamani. Tiffah is one brain. Carry my wushuzi. Who the fuck do you think you are? You want to talk about my child? Kwanza wewe umejiangalia hapo, ushaenda nini kioo ukajiangalia vizuri hivi? Wewe Karima Ushuzi, ushaji, have you ever taken time to look at yourself? Wow, Zari this, Zari this. Kama Zari mbaya mbaya. Zari mtu mzima kweli, ni mimi ni mzima. Na mzima tena mzuri kuwashinda nyinyi wote wasichana wadogo, mzuri bado mbichi sasa hivi. Oh, Zari this, well, mnaongea sana. Tulieni. Kwa nini maisha ya watu inawaumiza? Mtu mpaka unashindwa kula, unasikia kitu kime. I was on my Facebook the other day. Nikamwambia mtu unasikia kitu kimekubana hapa. He? Maisha ya Zari imekubana, yani mpaka unasikia unataka utapike lakini huwezi, imekubana. Why? Maisha ya mtu asikuumize. Ukimwona mtu yuna maisha fulani, there's two things about here. If that person is living a better life than you and you're hating, get motivated. Huyu ni binadamu kama wewe. Ni binadamu kama wewe. Amehaso kufika sehemu yupo, ni binadamu kama wewe. So do the same. Do the same way pia. Mimi nikionaga watu kama kina Oprah, kina Kardashian, kina nani. Yaani sasa mimi hapa maskini niko huku Africa nianze kumchukia Afro nani Oprah. Unajua mimi ndio najipa pressure, sijui high blood pressure. Nikimwangalia tu Oprah, I get motivated, I get inspired, I want to be like that. Haya sasa hivi niseme namchukia Kim Kardashian. Inanisaidia nini? Atashinda kula huko Kim Kardashian, atashinda kutembea kwenye private jet, atashinda kufanya vitu vyake. Oh, kuna Zari fulani huko Africa ananichukia. No, get inspired by people's lives. Get inspired. Mimi lazima nikiona mtu amevaa kiatu kizuri, lazima ndio nauliza, hey, this shoe is so beautiful, where did you get it? Sio kuangalia hivi. Sasa nikikuangalia hivyo, what's going to happen to your shoe? What's going to happen to your shoe? Nothing. You bought it, you're still going to wear it, you're still going to look fabulous. While nimekaa na kitu kinaninyonga hapa.
Get inspired by people's lives. Alafu wengi mnajifanya, oh, sijui hatumpendi, sijui nini. Nyinyi number one kukuwa motivated by me. Wenye kujifanya hawapendi Zari ndio number one kukuwa motivated. Oh, Zari kafanya hivi. Oh, Zari katengeneza garden, mimi naweka hivi. Zari kaweka curtain fulani hivi naweka. Zari kafanya hivi. Oh, unatuonyesha sana nyumba yako. 50% hapa watu wenye wanaangalia snap yangu na my Instagram wote mmekuwa motivated. Mkipost vitu vyenu naona nyumba kabisa zinafanana zangu. So why would you hate? I'm inspiring you. Why would you hate? Mimi nikiona mtu kanishinda, I have this habit of asking women, how did you make it? The golden sentence, the golden question should be, how did you make it? Umefikaje? Umefikaje hapo? Mi sijafika peti, mmenichukia, na kila mkinichukia nazidi kupanda, kila mkinichukia napanda. Sasa kuliko kusema wewe unamchukia Zari, sijui wakikuuliza Zari unamjua? Hapana. Ushawahi kukutana naye? Hapana. Sasa kwa nini umpendi? Ah, ule demu yani, simpendi. Kwa nini? Ah, mi simpendi tu. Hey, wasiponipenda ndio sitolala, sitokula, sitafanya nini, ama sitoenda Dubai kwenye holidays zangu. Usiponipenda wewe maskini wewe. Get inspired, get motivated. Ah, mimi simpendi tu. Oh, asante. Asante. Hunipendi kwanza, cha kwanza kabisa sikujui hata.